Walivyojengwa na familia zao. Labda ndio ile ambao wanasema usipofunzwa labda na mamao utafunzwa na ulimwengu. Unaweza kukuta ule usemi ulikuwa sio usemi wa kukuonya. Huwa ni usemi wa kwamba mama yako labda atakufunza moja, mbili, tatu, mengine ulimwengu utakuwa na majukumu ya kukufunza.
Huku kuna wengi sana.
Umeshanipata? So katika hicho kitu ukiniuliza mimi na hisia gani kwa event kama hii ya Faraja Tasnia, nahisi ni sehemu ambako watu kweli tuje kuleta hisia zetu wote kwa pamoja juu ya wale ambao ni icons wa kwenye tasnia nzima entertainment, walitugusa vipi na wamesogea mbele.
Si unajua shughuli ya leo ni ya faraja. Kwa hiyo kila mmoja ni sehemu ya faraja Naona watu wengi kweli kweli wa tasnia ambao wamejitokeza hapa, na kiukweli inazidi kutia faraja na kuleta maana kamili ya
Kwa hiyo hata wewe ukifanya kazi yako leo, unajua watu watakuenzi katika mfumo ule ule na heshima ile ile kubwa kama hizo.
Naona wengi sana, namuona kakangu Mchungu pale katulia, umeona bwana, yupo hapa senior yetu.
Ndio hisia zangu, na mimi nachotamani mwanangu, mkinizika yani iwe shangwe.
Namuona mzee wangu mzee
Sasa.
Kiukweli ni siku yangu mimi, tokeni kokote, yani kama mlikuwa mna hata kamshahara kavunje tu mwanangu, au uongo?
Chilo naye yupo Matamu sana, wapo wengi.
Wewe kavunje tu, yani join tufanye jambo ambalo kiukweli hata mimi nikikaa hapa sasa hivi nikifanya jambo ambalo haliwafurahishi nyinyi, najua kabisa oya, hawa ni investors wangu hawa, eh?
Nikasema hapa kama nikimtambua mmoja mmoja nani yupo, naona mpaka wale wazamiaji wa kule ng'ambo wapo hapa. Ndugu yangu mimi Askofu Mayala kutoka Clouds, huyu huaga hachanwi kwenye harusi wala chochote, ila utamkuta kakaa kwenye meza ya wazazi mbele,
Naombeni niweze kufanya jambo ambalo kweli naenda kubadilisha maisha yao na linagusa hisia zao au litawa entertain katika hali ambayo walikuwa wanatamani kuwa entertain.
Sasa.
ndio
Nahisi ni hayo tu ambayo mimi ninayo kuhusiana na event hii ya Faraja Tasnia.
Wasanii takriban wengi ambao walikuwa kwenye mabango hapa, kuna wengine hata baadhi yetu sisi vijana tulikuwa hatujazaliwa, wamefariki pia, wengine wadogo sana, lakini 2024 ndio imekuja kuwaenzi kwa wasanii wote.
sasa leo kaambiwa kila kitu hapa tushamalizana nacho, amekuja na kisu na kijiko,
Ime contain Bongo Flava, ime contain hip hop, ime contain Bongo movie, Bongo comedy, wengine hata walikuwa ni wanasiasa lakini walihusika tu kwenye tasnia nao wako hapa.
Namuona pia ndugu yangu bwana Susan Baltazari naye pia yupo. Kwa hiyo kiukweli kabisa kuna wengi sana ambao wamejitokeza hapa, na imani ya kwamba kadiri muda unavyozidi kwenda mbele,
Pengine kwa nini 2024, kwa nini wasanii mkaamua kucontain sanaa zote na kuzifariji?
Jamani, ni Steve.
Miriam, utazidi kugundua kwamba kuna nani na nani ambao wako
Unajua watu wengi sisi tukimwongeleaga Steve tunatania sana, eh? Mtu wa misiba, mtu wa nini, lakini unajua msiba ni kitu cha hisia kali, eh? Unajua kwani nyinyi wangapi hapa ambao mmefiwa? Ni wote mlifanikiwa kwenda kwenye msiba. Kuna wengine wanatafuta hadi sababu za kutokwenda, lakini kuna nani ambaye anatafuta sababu ya kwenda kuunganisha msiba ambao sio wa ndugu yake?
Ndio kweli. Namuona mpaka Mkwere naye yupo.
Ni Steve. Yani kiukweli mtu apewe maua yake jamani.
Mkwere naye yupo.
Hakuna msiba ambao Steve amesimamia haujafanikiwa, watu wakaondoka kwa amani bila mavurugu vurugu ya ajabu.
Kati t-shirt yake fulani hivi.
Umeshanipata? Kwa kitu kama hichi amekipambania kwa muda mrefu sana. Mimi nakuja hapa kwa ajili ya kuweza kusupport tasnia yangu, kuweza kusaidia pale ambapo mimi naweza kusaidia. Jamani, nipeni na mimi majukumu mawili matatu, nitasogeza hapa na pale.
Bwana amevaa moja kati ya comedian ambao kiukweli hakuna ambaye hamjui.
Ni kitu ambacho mimi nakuja kufanya hapa. Lakini Steve amekipambania kwa muda mrefu sana, ambaye ndo mwenyekiti wa kila kitu hapa, ambaye amekuja amesimamia hili jambo mpaka ameenda kutafuta angalau watu ambao wanaweza kutusaidia waweke mabango, wengine waweke viti.
Max. Ila vile viatu vyake leo hajavaa.
Kwa kila mmoja amekuja na jambo lake hapa. Hata ukiuliza hata budget ya event ni shilingi ngapi, hakuna anayejua.
Ila t-shirt amempiga ya Max vizuri, kapendeza.
Kuna mwingine amekuja hapa ameleta viti vyake 300, mwingine akaja akaomba akaleta viti vyake 1000.
Na moja kati ya yani kuona vituko vya Max.
Kwa hiyo ni watu ambao wamekuja kuleta hisia zao. Ukiangalia hapa sasa hivi chief, mnaoneni hisia tu za watu. Kuna watu wa mabango wameprinti vitu hapo, unakuta mtu amesema tu mimi nitajazia wino.
Sure.
Kwa hiyo ukimuuliza mtu umeinvest nini, akwambie wino? Hapana. Atakwambia hata bajeti kwamba mimi nimeinvest vitu vya kama milioni 3 katika sehemu kama hiyo.
Sawa.
Lakini ukiangalia hivyo unaona watu wameungana pia kwa ajili ya kuweza kuwaenzi wale watu ambao waliwagusa, aidha ni kwa muziki, alitangaza au aliorganize hata vitu kama background, kama Mheshimiwa Ruge Mutahaba.
Naam.
Umeona? Yeye hata ukuagi kwa kuna wengine hata unaweza kuta hawamjui sura yake. Ndio mara ya kwanza labda amemuona leo, lakini amefanikisha vitu vingapi kwenye background.